Bwana, mitandaoni sasa hivi kumechafuka na mtu ambaye anaonekana kuzungumziwa sana ni Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo kwa sasa hivi bwana anakuwa anavifanya design kama vinawaweka watu njia panda hivi, watu wanajifikiria maswali ambayo wanakosa majibu wenyewe, au sio? Sasa tukiachilia mbali kwamba Tanasha Donna Oketch juzi alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram na aliongea mambo mengi sana, lakini hakutaka kumzungumzia Diamond. Sasa hivi Tanasha Donna Oketch design kama anakuwa anaposti vitu ambavyo vinaonekana ni tishio kwenye familia ya mama Diamond, au sio? Tunajua kabisa sote kwamba kuna watu wengi sana ambao walimtabiria mabaya Tanasha Donna Oketch kwamba hawezi tena kutoboa, hawezi kufika mbali, hawezi kufika popote kwa sababu tu amemwacha Diamond. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya Watanzania ambao walikuwa ni watu wa karibu sana na Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole alisema hivyo, Aristotle alisema hivyo. Hawa ni watu ambao walikuwa karibu sana na Tanasha Donna Oketch na sasa hivi wamemsaliti, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch kila siku waga anafanya kazi ya kuprove wrong kwa wale watu ambao walizania kwamba yeye ataenda kupotea. Yaani Tanasha Donna Oketch waga kila siku anataka kuaminisha watu kwamba wale wote ambao walitabiri kwamba yeye ataenda kupotea basi wapo wrong au yani wenyewe ndo wamepotea, au sio? Sasa iko hivi, tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kipindi cha nyuma kidogo, kipindi ameachana na Diamond, alikuwa kila siku akiposti katika maeneo tofauti tofauti, ambapo watu wengi wakajaji kwamba inawezekana anamtishia Diamond kwamba kwa sasa hivi yupo happy, yani yupo na furaha. Na hata juzi ambapo alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi walisema kwamba Tanasha Donna Oketch anajaribu kutuonesha kwamba yeye pale alipo yupo na furaha, lakini kumbe moyoni anaumia, yani moyoni mwake anateseka, lakini anataka kuonesha au anataka kuaminisha watu ambao wanamfuatilia mitandaoni kwamba yupo happy, lakini kumbe amemisi Chibu, amemisi Diamond. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba sasa hivi pia kitu ambacho kaweza kukifanya baada ya Diamond kuonekana na promote sana ngoma yake kwa kutumia nguvu nyingi sana, na kama tunavyojua kwamba sasa hivi Diamond ana ngoma yake hii ya Jeje, au sio, ambayo kila siku aga ana promote, leo anatujuza hiki, kesho anatujuza hiki, na nimetoka kukuletea story pia kwamba ameweza kutujuza kwamba ile ngoma imeingia katika BBC One Extra ya huko UK, vile vile imepostiwa na moja kati ya peji kubwa ya Instagram ambayo inaitwa The Shade Room. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila siku aga anaposti na kuposti challenge za mataifa tofauti tofauti, au sio? Utaona leo ameposti labda Jeje challenge imetoka UK, Jeje challenge imetoka London, Jeje challenge imetoka Nigeria, Jeje challenge imetoka Germany, Jeje challenge imetoka sijui Urusi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa hivyo. Sasa Tanasha Donna Oketch kitu ambacho amekifanya yeye kwa kutumia Insta story yake, ameposti screenshot ambayo inaonyesha kwamba ile ngoma sasa hivi ina views milioni 8.8. Yaani nisikilize vizuri kwamba ile ngoma ya Gere sasa hivi ina views milioni 8.8. Alafu akasema kwamba hii ngoma imepromotiwa kwa wiki moja tu. Yaani ile ngoma yeye Tanasha Donna Oketch kaipromote kwa wiki moja tu. Manake sasa hiki hapa hivi kitu watu wengi wakajaji kwamba Diamond tukiangalia hii ngoma yake sasa hivi inaelekea wiki ya tatu sasa, anaipromote kwa kutumia nguvu nyingi kweli kweli, au sio? Yaani inaelekea mwezi mzima hii ngoma anaipromote kwa kutumia nguvu nyingi kweli kweli, lakini hadi sasa hivi ina views milioni 10, au sio? Na sasa akiangalia Tanasha Donna Oketch anaona kabisa kwamba mbona Diamond anatumia nguvu nyingi sana kupromote ngoma yake ya Jeje lakini hata itembei, au sio? Ndio maana naye akaamua kupiga pale ngoma yake ya Gere ambayo hadi sasa hivi ina views milioni 8.8, alafu akasema kwamba hii ngoma imepata promotion ndani ya wiki moja tu, yani haijazidi wiki moja. By the way, tunajua kabisa kwamba ile ngoma ni kweli iliweza tu kutoka ndani ya wiki moja akatoa tena ngoma ya Jeje. Kwa hiyo ile ngoma wamepromote ndani ya wiki moja tu, yani ndani ya wiki moja tu, lakini spidi yake ilikuwa ni spidi fulani hivi ambayo kila mmoja alibaki anashangaa kwamba hii ngoma imefika huku, maana ni ngoma ambayo ilivunja rekodi ya kutrend katika nchi tatu, yani Tanzania, Kenya na Uganda. Yani pote ilikuwa ni ngoma ya Gere tu. Watu wengi hawakuamini hicho kitu kwa sababu hakijawahi kutokea kwamba ngoma moja ina trend East Africa yote, au sio? Na tunavyojua kabisa kwamba ukiongelea Kenya, Uganda na Tanzania, basi East Africa umeimaliza. Kongo, Rwanda na Burundi zinajazilizia. Kwa hiyo watu wengi walishangaa na kusema kwamba Vipi tena hii ngoma? Mbona hii ngoma inaonekana na maajabu? Ni kwa sababu gani? Au ni kwa sababu ameimba mtu na mpenzi wake? Au ni kwa sababu nini? Lakini ni ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa na kismati kweli kweli. Unakumbuka kipindi kile ambapo imetoka tu DJ, nani huyo ni DJ lakini pia vile vile ni producer kutoka huko Marekani ambaye alikuwa anaitwa Swizz Beatz. Aliweza kuiomba hii ngoma na Alicia Keys pia naye aliweza kuiomba. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo ilitoka na kismati. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hii ngoma inaonekana ina speed kali kweli kweli kwa sababu hadi sasa hivi ina views milioni 8.8 na ilifanywa promotion ndani ya wiki moja tu. Unakumbuka hii ngoma bwana ndio ilileta mzozo, watu wengi wakaonekana kulalamika kwamba watu wamecheza Gere Challenge. Diamond pamoja na mpenzi wake Tanasha waliahidi watu kwamba mtu yoyote ambaye atashinda hii competition au huu ushindani ambao upo, ambao kwa sasa hivi wameuanzisha, kwa sababu walianzisha ushindani baada tu ya ile ngoma kuweza kutoka, wakaanzisha ushindani kwamba mtu yoyote ambaye atacheza vizuri, yeye na mpenzi wake, yeye na dada yake, yeye na nani yake, lakini mtu yoyote ambaye atacheza vizuri hiyo ngoma ya Gere basi atapewa au atapigwa au atapelekwa lunch akiwa yeye pamoja na Diamond, au sio? Sasa watu wengi of course waliposti clip mbalimbali ambapo tulimuona nani yule Raymond yeye aliweza kushinda, ambapo aliweza kuchaguliwa moja kwa moja na Diamond kwamba wewe bwana umeshinda, umepita, nitakupeleka lunch na wengine kadha wa kadha. Lakini kwa baadaye ndio hivyo mapenzi akaja akafikia ukingoni, penzi ile bwana likawa limeingia kitumbua kikawa kimeingia mchanga na hiyo challenge ikawa imeahirishwa kabisa, au sio? Watu wengi wakalalamika wakasema kwamba bwana nyie muachane kivyenu, lakini sisi tunataka mtupeleke lunch. Yaani nyie kuachana kwenu sisi haituhusu. Sisi tunachokitaka ni kwamba mtupeleke lunch kwa sababu mlituahidi, au sio? Na maneno mengine kadha wa kadha. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nataka nikujuze ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi inavyoonekana ni kwamba anamvimbia kifua Diamond na nikiwa ni kitu gani bwana, amepromote ngoma we hadi sasa hivi ngoma imedunda. Yaani ngoma hadi sasa hivi ina views milioni 10, wakati mimi nilipromote ndani ya wiki moja tu, na hii ngoma hivi ina views milioni 8.8. Maana yake ni kwamba ngoma ya Jeje kutoka kwa Diamond yenyewe inazidi nadhani milioni 1.2, au sio? Yeah, milioni 1.2 ndo views ambao wameongezeka kwenye ngoma ya Jeje kupita kwenye ngoma ya Gere. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ndo hivyo ameweza kusanua hilo na watu wengi wamezua gumzo na kusema kwamba Tanasha, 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 imekuwaje mama, mbona tunaona majigambo sasa hivi yanaendelea, au sio? Na mimi nikaona okay, so kesi sio issue, kwa sababu ninajua familia 2gether inahitaji kupata update tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaendelea mitandaoni, na mimi kazi yangu nishajitolea ni kukusanua kila kitu ambacho kinaendelea, au sio? Wewe cha msingi ni nini? Cha msingi ni kusubscribe kama ni mgeni katika familia hii ya 2gether. Unaweza kusubscribe ukakubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye kwa update nyingi zaidi. Chao.